Yes, mtazamaji wa VOT Media, bila shaka natumai uko vyema kabisa. Leo ni Ijumaa Kuu kwa wale wa Kristo. Karibu tuzungumze kuhusiana na yale yaliyoandikwa katika magazeti. Siku nzuri kabisa ya hivi leo Ijumaa ya tarehe 7 ya mwezi wa 4 mwaka 2023. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na yale yaliyoandikwa katika magazeti kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma ambazo ni mahususi hasa kwa ajili ya habari za michezo na burudani, na yako mengi ya kuja kuyapitia hapa kupitia magazeti siku ya hivi leo. Gazeti Nipashe, habari kubwa zaidi imeandikwa hapa kwa maana ya ripoti ya CAG, nchi inatafunwa. Ni habari kubwa zaidi gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii kwamba nchi inatafunwa. Ripoti ya CAG imekuja na mambo mengi kweli kweli, mtazamaji wa VOT Media, na ni miongoni mwa yale ambayo yamewasilishwa kwenye ripoti husika. Lakini pia vyura Kihansi watunzwa kwa bilioni 6 Marekani. Hawa ni wale vyura wa Kitanzania ambao walikuwa wamekwenda kutunzwa pale Marekani. Lakini pia utaona hapa hasara ya bilioni 204 NHIF imeandikwa pia katika eneo hili. Bilioni 20 Boeing mbili kutotumika. Hii ni miongoni mwa yale ambayo yanahusiana hasa na ripoti ya CAG, Charles Kichere. Lakini pia kwenye gazeti hili habari nyingine kubwa hapa ni wabunge wataka utekelezaji maagizo aliyotoa Rais Samia. Ukurasa wa 3 na undani wa taarifa kwa uzuri zaidi. Lakini wahamiaji haramu watafuna bilioni 3.7 magerezani, imeandikwa hapa. Kuna taarifa pia kuhusiana na uwekezaji MSD waleta neema kwa wagonjwa wa figo. Ukurasa wa 4 gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii utakuta undani wa taarifa. Lakini serikali yasema ugonjwa wa Marburg haupo tena nchini. Ukurasa wa 4 unakuja na taarifa. Moja kati ya virusi ambavyo vilikuja kuripotiwa hapa siku za hivi karibuni, lakini serikali inasema kwamba ugonjwa huu wa Marburg haupo tena ndani ya ardhi ya Tanzania. Tukiachana na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti Mwananchi nalo pia tunalo hapa, na habari kubwa katika gazeti Mwananchi imeandikwa ni majanga. Kwa ukubwa kabisa hapa, ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali yabainisha madudu katika taasisi mbalimbali za umma. NHIF kinara wa hasara kwa mashirika yasiyokuwa ya kibiashara, kamati za toa kauli. Leo stori kubwa ni kuhusiana na ripoti ya CAG na yale ambayo ameyabaini. Shilingi bilioni 206.7 kiasi cha hasara kilichopata mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa mwaka wa fedha 2021 2022. Lakini pia reli ya SGR, gharama za ujenzi wa SGR katika vipande vya 3 na 4 viliongezeka kwa shilingi bilioni 3.04 na shilingi bilioni 3.74 kwa kilomita moja ikilinganishwa na mikataba iliyofanyika kwa njia ya ushindani wa ununuzi, imeandikwa hapa. Lakini pia wafungwa, imebainika pia kwa upande wa wafungwa hapa, imebainika kwamba wafungwa 3110 wahamiaji wasio na vibali ambao wamemaliza vifungo vyao lakini bado wako magerezani. Idadi hiyo inaigharimu magereza kiasi cha shilingi bilioni 5.68 kila mwaka. Hii ni kwa mujibu wa ripoti ya CAG, kile ambacho kinaendelea kujiri pia na katika magazeti. Hii ni taarifa ambayo imechukuliwa kwa ukubwa wake, na ile ni gazeti Mwananchi Tanzania. Mahakimu wadaiwa kunaswa kwa rushwa, imeandikwa pia hapa, utaipata kwenye ukurasa wa 6 gazeti Mwananchi Tanzania kwa ukubwa wake. Hili ni gazeti Mwananchi na kile ambacho kimeandikwa. Tukiachana na gazeti Mwananchi na likamata gazeti Uhuru Vijijini. Habari kubwa pia ni CAG abaini madudu. Bilioni 11 ni fedha za mapato ambazo zilikusanywa na mamlaka za serikali za mitaa hazikupelekwa benki.
Lakini pia kumeandikwa taarifa ya DART, wakala huo ulifanya malipo ya shilingi milioni 135.82 kwa wauzaji mbalimbali waliotoa risiti feki za EFD. Imeandikwa pia hapa milioni 895, mamlaka tatu za serikali za mitaa zilizotoa mikopo ya shilingi milioni 895.94 kwa vikundi 48 ambavyo havikuwepo. Yaani vikundi havipo, lakini mikopo imetolewa kiasi cha milioni 895, wakati huo vikundi havipo. Ripoti ya CAG imekuja kubaini hayo, kwa maana ni madudu ambayo yanaendelea kutokea katika nchi ya Tanzania. Gazeti Uhuru Vijijini siku ya Ijumaa. Lakini polisi wakamata vipande 45 vya tembo, meno ya tembo pale visiwani Zanzibar, imeandikwa kwa ukubwa ukurasa wa 3 utakuja na taarifa ya kina. Lakini kibano kuwashukia walioongeza malipo ununuzi wa ndege. Hii ni taarifa pia ambayo inasomeka hapa. Ziara ya makamu wa rais Marekani yaendelea kushusha neema nchini. Neema gani? Kurasa wa 9 gazeti Uhuru na undani wa taarifa ya kile ambacho kimeandikwa. Lakini gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa, ziara ya Kamala yaanza kulipa, kampuni za Marekani zaja kuona fursa kibiashara, uwekezaji. Hii ni habari kubwa kwenye gazeti hili na linapatikana ukurasa wa 3 kwa maana undani wa taarifa. Lakini pia habari picha hapa ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Charles Kichere akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake Dodoma jana baada ya kuwasilisha taarifa za ukaguzi bungeni. Madudu yakiwa ni mengi kweli kweli, na chini hapa imeandikwa CAG aanika hasara fedha za umma, abaini kasoro washtakiwa kukiri kwa DPP. Ukurasa wa pili pia una undani wa taarifa kwa ukubwa wake. Tukamilisha na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa pia ni CAG atema cheche nyingine Dodoma, azidi kuanika kwa kina aliyoyabaini katika ukaguzi wake, azishukia mamlaka za maji. Ukurasa wa 4 una taarifa ya kina zaidi, na habari picha hapa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba, Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Profesa Joyce Ndalichako, na Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu Katambi bungeni jijini Dodoma. Lakini gazeti hili pia limeandika serikali yataja matunda ziara ya Kamala nchini, ukurasa wa 4 una undani pia wa taarifa gazeti Majira. Lakini mfuko wa benki wakala wa kuza biashara imeandikwa hapa, serikali ya mwaga magari ya wagonjwa, ukurasa wa pili pia una undani wa taarifa. Watalii wa ndani waongezeka asilimia 199, ukurasa wa pili pia una undani wa taarifa hapa kile ambacho kimeandikwa. Watoto watumbukia chooni wafariki, taarifa kutoka Tabora pale watoto wawili wa familia wametumbukia chooni na kufariki. Hii taarifa utaipata ukurasa wa 5 gazeti Majira, kile ambacho kimeandikwa. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma kamera ni Comic Cliff. Tunarejea hapa kwa ajili ya taarifa za michezo na burudani. Sondoke, salia na sisi. Naam, mtazamaji wa VOT Media, tumerejea tena na tunatazama kurasa za nyuma za magazeti ambazo zinaandikwa habari za michezo na burudani, lakini pia tunalo gazeti mahususi kwa ajili ya habari hizi za michezo na burudani. Gazeti ya Habari Leo michezo, Simba Yanga hazina pressure CAF, imeandikwa kwa ukubwa hapa kwenye gazeti hili, na habari picha hapa mshambuliaji wa Yanga Princess Precious Christopher akimtoka beki wa Alliance Anita Adongo. Mechi ambayo ilimalizika kwa Yanga Princess kupoteza goli 1-0. Lakini pia Mtibwa yajipanga kulipa kisasi Azam. Leo ni mechi ya NBC wanacheza kwenye mchezo wake. Lakini pia Simba EF kazi ipo leo. Simba leo inacheza robo finali ya michuano ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Mbogomaji EF uwanja wa Azam Complex Chamazi. Habari Leo kuna taarifa pia kwamba Barnaba atangaza ndoa.
Ukurasa wa 21 utajua ndoa ya Barnaba ameitangaza ni ndoa gani na atamoa nani. Lakini mabondia 22 kujiandaa kanda tatu Afrika, ukurasa wa 23 gazeti Habari Leo utapata undani pia wa kile ambacho kimeandikwa. Lakini Majira ya michezo, habari kubwa, Mo Dewji afunguka Simba kuvaana na Wydad kupambana na EF leo Azam Sports Federation Cup. Habari picha kwenye gazeti la Majira michezo hapa, gazeti huru la kila siku, ni wachezaji wa Simba wakifanya mazoezi ya mwisho jana kwa ajili ya mchezo wao wa leo wa robo fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya EF utakaochezwa kwenye dimba la Chamazi Complex. Yanga hawana hasira, Yanga wana hasira na Rivers United. Hii ni taarifa pia ambayo inasomeka katika gazeti Majira michezo. Lakini gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanasport. Habari kubwa hapa imeandikwa kaeni kwa kutulia, Simba Yanga zapata ramani ya kutoboa nusu fainali. Habari picha hapa anaonekana Clatous Chota Chama, anaonekana Fisto Kalala Mayele, anaonekana Kennedy Musonda, lakini pia Jean Baleke. Bana kaeni kwa kutulia, Simba Yanga zapata ramani ya kutoboa nusu fainali michuano ya Afrika. Lakini pia kuna taarifa kwamba Robertinho hapa freshi asema Simba ni kubwa, atuliza mashabiki doze doze, mashabiki wanapaswa kutulia, Simba ni kubwa, kocha Robertinho akisema hivyo. Mayele ashtua Nabi akwama, ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti na undani wa taarifa. Mayele ameshtua kivipi? Au ni zile taarifa za kwamba anahitajika kwa Waarabu, lakini Nabi akwama na inaonekana hajaonekana toka mechi ya Mazembe. Amekwama wapi? Utaipata taarifa kwa kina gazeti Mwanasport kile ambacho kimeandikwa. Lakini Dua aipa mchongo Mtibwa. Timu hiyo ilibeba taji la ligi 1999 na 2000. Ukurasa wa 8 una undani Dua akiipa mchongo Mtibwa Sugar. Zaira aanza upya polisi, ukurasa wa 3 na undani wa taarifa gazeti Mwanasport. Kata kiu yako ya michezo na burudani. Lakini pia Basa sasa wamlilia Messi, ukurasa wa 18. Lionel Messi la Pulga, nyota wa PSG ambaye anatajwa pia huenda akarejea tena ndani ya kikosi cha Barcelona. Lakini kuna ratiba hapa, Polisi Tanzania dhidi ya Singida Big Stars saa 10 kamili za jioni. Lakini pia kuna mechi kati ya Azam dhidi ya Mtibwa saa 3 kamili za usiku, mechi za ligi kuu ya Tanzania. Hayo ni yale yaliyoandikwa kwenye magazeti siku ya hivi leo, kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Ijumaa Kuu iwe njema zaidi kwako. Hii ni VOT Media, nyuma ya kamera yuko Comic Cliff, mimi naitwa Jacob Richard Mlai. Kumbuka kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote sisi tupo na mara zote tumechangamka. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho ni bora wakati wote. Asante, enjoy, uwe na wakati mwema.